Vitendea kazi. Mbele yako kuna POS mashine ziko 63, lakini zinazofanya kazi ni 58, 52 ni mbovu ambazo hazifanyi kazi, lakini nadhani watakapokuwa wataalamu wa kwako wanapopitia wanaweza wakagundua zingine ni mbovu zaidi au ni nini, lakini zote zilikuwa field zinafanya kazi. Kwa hiyo naomba nikukabidhi POS mashine moja kama ishara ya kukabidhi hizi POS zingine zinazotumika. Engineer Nicholas Francis ni manager wa wakala wa barabara za vijijini na mijini mkoa wa Kilimanjaro. Na mshukuru Mungu leo tumekamilisha maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ambaye kwa mara ya kwanza tarehe 5 mwezi wa 5 alitoa maagizo kwamba ili TARURA waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi katika taaluma yao ya barabara, ukusanyaji wa mapato haya yanayohusiana na parkings yaende kushughulikiwa na watu wa serikali za mitaa, yani local government authorities. Kwa hiyo tarehe 13 wakurugenzi waliagizwa wafanye hilo zoezi pamoja na sisi, na nadhani leo ndio tumekamilisha. Kimsingi tangu tuanze kukusanya, tulianza kukusanya kwa mfumo fulani unaitwa TRIS, baadaye tukaja tukaingia mfumo wa TEMIS ambao ni mfumo wa kielektroniki. Na katika sisi makisio yetu tulikuwa tunakusanya karibu kila mwezi tunakusanya karibu milioni 49. Pamoja na kwamba wakala milioni 40, pamoja na kwamba wakala alikuwa na sometimes inaweza ikatokea changamoto mbalimbali, mvua na nini, ukawa hakuna kumiti zile target, lakini alikuwa anajitahidi kumiti target. Tunachowashauri tu wenzetu wa manispaa na wataongeza ubunifu wao ili waweze kukusanya mapato ya serikali kwa mujibu wa matakwa ya serikali na nchi nzima wanavyotutaka kama wakala wa ukusanyaji mapato. Kwa hiyo tumewakabidhi leo rasmi. Kwa hiyo kuanzia kesho zoezi lote lihusianalo na parkings katika mji wetu wa Moshi litashughulikiwa na manispaa ya Moshi rasmi. Mstahiki Meya, naomba nikukabidhi rasmi chanzo hiki cha mapato. Naomba nikukabidhi rasmi chanzo hiki cha mapato ambacho kwa muda wa nyuma mpaka kufikia leo tarehe 30 mwezi wa 6 TARURA tulikuwa tunafanya makusanyo. Kwa hiyo rasmi kuanzia kesho kuendelea mtaanza kukusanya mapato ya maegesho ya vyombo vya moto.
Tunakushukuru sana kwa kuweza kuwezesha makabidhiano haya ndani ya muda, kwa maana ya kwamba tarehe 1 Julai sasa tutaanza kukusanya chini ya manispaa yetu ya Moshi. Tunakushukuru sana na tuwapongeze kwa kuweza kusimamia zoezi hili la kutukabidhi post mashine zote ambazo ni mbili tu zimeonekana kwamba zina matatizo, lakini kuna moja pia imeonekana ina shida kwenye kioo, pia tumeinote. Tutaona ni namna gani sasa tunahakikisha zinakwenda kufanya kazi. Niwaambie tu kile kitengo chetu cha makusanyo cha biashara na fedha kihakikishe tu kinasimamia vizuri mapato haya ili yaweze kuleta maendeleo katika manispaa yetu, katika nchi yetu kama inavyokusudiwa. Mapato haya yataongeza mapato kwenye manispaa yetu ambayo yataenda kutuongezea uwezo wa kutekeleza miradi mbalimbali ya kuwawezesha wananchi, ikiwa ni pamoja hata na hilo swala la kuboresha miundombinu yetu ya barabara.